Wananchi wa Gongoni kwa kuweza kujitokeza ili tupate nafasi ya kuweza kuzungumza. Na nikiwa hapa wako viongozi wawili ambao nataka niwatambue kabla sijazungumza. Mmoja ni mwenyeji wa eneo letu la Gongoni na mwingine ni jirani yetu ambaye amekuja hapa. So ndugu yangu, karibu, dakika ni 2, ujitambulishe, unene machache kisha tuweze kuendelea. Karibu.
Asante. Gongoni hoye! Gongoni hoye! Vijana hoye! Mimi kwa majina naitwa J Mohamed, nimetoka hapa Tana River, ni jirani, ni mmojawapo wa vijana wa Gen Z. Wale 2024 tulikuwa kwa barabara tukasema hiyo punitive finance bill iangushwe na ikaanguka. Mimi nimekuja kusimama na huyu ndugu yetu Stanley kwa sababu nimeona yule mzee ambaye anataka hii kiti, atakapochaguliwa atakuwa anapewa amri. Bado hatujamaliza 2026 tuko na finance bill tena. Tunahitaji hapa Magarini mbunge ambaye anajua anaongelelea kuhusu mkorosho wenu, ambaye ataongelea kuhusu kulindwa kwa mashamba zenu, si hivyo? Sasa yule mwingine atakuwa anapiga simu kuomba ruhusa kupiga hiyo finance bill, lakini huyu amesoma, anaelewa kile ambacho anafanya. Kwa hivyo watakuja wale majamaa wa Bongo, watakuja hapa, sijui kama walikuwa wakiongozwa na yule waziri wa Bongo, watakuja hapa, watapiga dance. Wamesahau wakati Raila Odinga alipokuwa hai, sisi kama wapwani tulikuwa tunaongelea kuhusu historical land injustices kama wapwani. Sasa hivi wameyasahau the ideals and the principles Raila Amolo Odinga amesimamia. Wanataka kukiua na kukiuzia bei ya jioni hiyo chama chake cha ODM kwa yule jamaa anaitwa Kasongo. Kwa hivyo sisi tumesema kama wapwani tutajipanga. Tutajipanga, tutajipanga. Tutajipanga sisi. Na mimi kama Gen Z, sisi 2024 tulisema mambo mawili. Tulisema sisi ni faceless, tribeless na leaderless. Lakini tunapoelekea 2027 mambo ni mawili peke yake. Ni ama Kasongo ama the United Opposition. Si ni hivyo? Hakuna katikati. Hizo zingine mnasikia hapo katikati ni watu wanataka kuletwa na state agencies kuja kutuvuruga sisi tusielewe kule ambako tunafaa kuelekea. Sisi kama Gen Z tulikuwa leaderless 2024. Sasa hivi mambo ni mawili, ama hapa kwa United Opposition ama kule kwa Kasongo ambako hata kwa dawa haturudi huko. Mtarudi huko hata kwa dawa, hata wakituroga sisi hatuendi huko. Na hapa kwa nikisema United Opposition, huyu Kalonzo Musyoka alikuwa vice president, amehudumu katika wizara mingi ya ugeni, elimu yote, hata kwa redio. Wale wazee wa 19 hapa wako, mshawahi sikia mali yote Kalonzo ameiba ardhi ya mtu? Mshawahi msikia na scandal yoyote? Endapo the United Opposition itamleta huyu Kalonzo Musyoka, sisi Gen Z tutasimama hapo, kwa sababu huyu Kalonzo ni scandal free, ni mtu msafi kabisa. Huwezi mfananisha na yule Kasongo. Juzi nikiangalia TV, huyo mbunge wa Kathiani walikuwa wanafanya privatization bill, akasema hakukuwa na quorum pale, hiyo bunge halikufaa kuendelea, si hivyo? Aliposema hivyo, kwa sababu hiyo bunge imekaliwa, amekalia zile idara ambazo zinafaa kuji independent institution zote amekalia, lile bunge limetekwa nyara. Lile bunge limetekwa nyara. Ndio maana tunawaambia sasa, wacheni tulete mtu kama Stanley ambaye amesoma. Hata sisi wa pwani tunataka mtu amesoma. Tunataka mtu ambaye akienda pale anaelewa kile kilichomleta bungeni, si hivyo? Kwa hivyo, kwa sababu ya mashamba zetu, kwa sababu ya mikorosho na zile vitu zetu za wapwani na hapa Magarini, huyu jamaa atawaokoa. Huyu jamaa atawaokoa. Sisi tuko na task ya kuokoa Kenya kutokana na mikono ya Kasongo. Lakini tunahitaji wabunge ambao wanajua kazi ya bunge, si ndivyo? Kwa hivyo tukielekea hiyo safari ya 2027, tuanze na hii by election hapa Magarini. Sisi sio watumwa wa mtu yoyote.
Yule waziri wa Bongo na wale wenzake wakija hapa kupiga densi, muambie sisi wa Pwani tuliwafuata kwa sababu mlikuwa na ideals na principles ambazo zinaendana na watu wa Pwani. Kwa vile sasa mumewekwa kwa serikali kwa sababu ya mifuko yenu, nyinyi mnaona tu yenu, mnataka kutuambia yule Kasongo jana. Mimi nishawahi msikia yule waziri akiapa ya kwamba hata afanywe nini yeye hawezi simama na Kasongo. Sasa hivi juzi pale ODM at 20, mimi ODM at 20 mimi nimemwona eti akisema mimi hatutoki. Anaongelea kwa niaba yake, akija hapa chini anapiga densi, anaondoka, anawaambia hichi ndio chama chenu wa Pwani. Sisi hatukuli chama, tunajua misingi ya Wapwani wanachosimamia, na sisi tutashikana na wale Wakenya wengine kulinda haki yetu kama Wapwani na kama Wakenya. Kwa hivyo, kwa sababu kuna viongozi wengi, mimi sitaki kurefusha, na wachia hapo. Hii wiki tuko mpaka 20, hiyo 27 tutahakikisha ya kwamba watakula huu.
Gongoni oye! Gongoni oye! Kiongozi Emmanuel Baya, dakika 2 tafadhali.
Gongoni hoye! Gongoni hoye! Basi kwa faida ya wale wasionijua, mimi ninaitwa Emmanuel Karisa Baya. Ni retired Assistant County Commissioner ambaye ni retire mwezi huu wa 10 tarehe 1. Nimekuwa pale Taveta, yule namba 1 ambaye sasa ndio tunamjua kwa yale maneno yote, mimi ndio nimekuwa DO wake pale. Niko hapa leo hii kuungana mkono na ndugu yangu Stanley, maana Stanley huyu akiwa MCA wa wodi ya Adu, mimi nilikuwa chifu pale Langobaya location na nilifanya kazi naye vizuri, na katika hali hiyo nilipotutoka kule nikamwambia ndugu yangu, niko tayari kukunga mkono, maana nimeujua utendaji kazi wako. Wangapi tunasema Stanley Bunge? Stanley Bunge! Asanteni sana na Mungu awabariki.
Gongoni hoye! Gongoni hoye! Gongoni power! Gongoni tibi! Mheshimiwa Kalonzo, niko nyumbani hapa. Hapa primary ndo nimesoma 9 years na hawa wote ndugu zangu, dada zangu na mama zangu. Nataka niongee vitu vitatu niondoke hapa, sawa? Jambo la kwanza, Mheshimiwa Arikombe huwa anajigamba sana hapa, yeye ni baba wa elimu Magarini. Lakini uwerevu wake wote ni kuchukua watoto wetu kuwaweka kwa mabasi hapa barabarani na kuwapeleka Bungoma kuwaacha wakwame. Ni kweli si kweli? Lau ile milioni 50 ya CDF aliyoichukua akaipeleka Bungoma, Weru, Godoma, angeleta hapa Polytechnic, ile pesa itembee pale. Bodaboda angekula, angekula. Mama viazi angekula, angekula. Keki zingeuzwa, zingeuzwa. Bodaboda angefanya, angefanya. Ile pesa ya juu haiji na yetu anayepeana ni mtu yuno. Nikiena ujeni na dhambi mino na malafu elewane fikara nikizomba. Haya, sasa huyu Stanley Karisa Kenga nimekuja naye hapa leo. Nilikuwa na candidate wangu wa Wiper mimi, tukafanya utafiti nikagundua Gongoni mnapenda Stanley Karisa Kenga kushinda yule mtu wangu, na kwa sababu tuna jukumu la kutoa Kasongo Kenya, tukaamua safari ya kwanza ya kupeleka Kasongo Sugoi naanzia na Stanley Karisa Kenga. Tumeelewana hapo? Tukaafikiana, tukakubaliana na party leader wangu tuje hapa tumtafutie kura, tuhakikishe mara hii zile kura 21 walimuibia tuwashinde na 5,000, isivuje hata moja, ziwe haziibiki. Ni sawa sio? Nikimalizia, huwezi kuhubiri Injili ukiwa wewe ni mlevi. Harikombe anasema atatutetea sisi mashamba yetu, yeye mwenyewe ni skota. Anasema atatuletea stima, analala kwa giza. Anasema atatujengea barabara, kwake hakupitiki. Amesema tuwekea maji, hana maji ya kunwa. Nikisema ni uongo nina dhambi mimi. Kwa sababu hiyo, niseme siseme, Nitoboe sitoboe? Yule mzee twamshukuru kwa huduma yake ya miaka 15. Alitusomesha wengine, sasa tumekuwa viongozi wa kesho. Kama atabakia hapo, tutafika lini kesho? Ni aende Museveni atuache tuhudumie, ni sawa sio? La mwisho, tukiwa hapa tuko na Mheshimiwa Cleo Malala wa DCP, tuko na Mheshimiwa Eugene wa DAPK na hao waheshimiwa wengine. Mimi ninaombi kwao kabla kwa naombi kwenu, sawa sio? Ombi langu kwao hawa, Kasongo anatuumiza. Shule pesa imetushinda. Uhuru alitupata 22,500. Kasongo alitupata 7,000. Mzazi ambaye pesa ya fare inamshinda, pesa ya shule atatoa wapi? Wale walioajiriwa pesa kidogo anawakata housing levy. Mimi nina uhuru wa kuchagua nitakapoishi. Uweze nikatia pesa unipeleke msituni ukanipe nyumba. Sijui kama tumeelewana hapo. Mshahara wenyewe ni mchache, unikate ushuru, unikate pesa ya nyumba. Nitakula nini mimi? Natafuta kunizika, sio? So kwa sababu tunataka kumpeleka huyu nyumbani, twaomba Cleo Malala azuie defense. Mheshimiwa Eugene ashike goalkeeper. Mithika Linturi ashike namba 7. Justin Muturi namba 11. Rigiji namba 10. Namba 9 Stephen Kalonzo Musyoka. Atutoe kwa mashaka atupeleke Canaan. Ni sawa? Nataka tupelekee watu wa ODM salamu kwa ishara ya mikono, inueni mkono juu. Nimesikia watu wa ODM wanashinda wakikesha hapa leo, kwa sababu imani bila matendo imekufa. Na nyinyi mmeniambia mbunge ni Stanley, nataka mthibitishe kwa ulimi. Inueni mkono juu. Mimi mkazi wa Gongoni na hapa ya kwamba ifikapo tarehe 27 nitamchagua Stanley Karisa Kenga, nimpeleke yule mzee nyumbani, tukomeshe uongozi wa ulaghai, tupate Magarini bora. Mungu nisaidie. Haswanijum.
Gongoni oye! Gongoni oye! Wacha nimtambue mama yetu hapa wasalimie, halafu tuweze kuendelea. Karibu.
Basi asante sana Mheshimiwa Stanley. Nikiwa hapa nimekuja kusimama, manake sauti zote hapa ni za wanaume, si ndio? Na wamama ndio kusema, si ndio? Mheshimiwa party leader wetu Stephen Kalonzo Musyoka, party leader wa DAP Eugene Wamalwa, mama yetu Senator wa Lamu Madam Shaki, na viongozi wengine wengi ambao sikuwataja. Tunashukuru kwa sababu mmekuja kumpa nguvu Mheshimiwa Stanley. Tumezunguka jana sehemu mbalimbali na hatutawadanganya watu, wanasema wanampeleka nyumbani Harrison Garama Kombe, aende nyumbani akapumzike kule. Tumempa muda wa kutosha, ama sivyo? Miaka hiyo yote haikutosha, kura zikaibwa 2022. Ndugu yetu ambaye ni mwanangu akaibiwa kura. Kesi ikaanza kutoka koti ya chini mpaka ikafika koti ya upeo, na koti kila mahali ikaamua kwamba ile kura aliibiwa Stanley, na kura zifanye nini? Zirudiwe. Ajabu, wanasema Stanley apewe kazi, apewe kazi, lakini aache kuja kutafuta kura za kufanya nini? Kukomboa watu wa Magarini. Ninamshukuru sana Stanley. Mheshimiwa Stanley ile kazi alikataa. Mnavijua hivyo? Kwa nini hiyo kazi isipewe huyo Harry Kombe aliyeanguka? 2022 alianguka, kijana akawa amepita, wakampokonya haki yake, wakampatia Harrison Garama Kombe. Lakini saa hii ati asimame kando Mheshimiwa Stanley, Harrison Garama Kombe asimamie kiti cha Magarini. Kwani kuna nini hapa alichokiacha? Kuna kitu ambacho alikiacha hapa? Wanadanganya watu ati miaka imebaki kidogo, miezi ati imebaki 8.
Sasa yeye anafuata nini huko kama wakati umeisha? Si abaki nyumbani? Kwa hivyo sisi kama kina mama nimesimama hapa kuambia kwamba kura zetu zote tumpatie Stanley Karisa Kenga. Wakileta hayo mapeni yao, yale ni mapeni ya wizi, tuliibiwa sisi, mnajua hivyo. Walituibia, wanakuja kuzileta huku. Kaunti hakuna maji. Kuna huduma nyingi huko ambazo zinakoseka, za hospitali, za maji na hali kadhalika. Lakini wamechukua hizo pesa, wamepora, wanazunguka nazo wakitudanganya. Hatudanganyiki. Kina mama hoye! Kina baba hoye! Vijana hoye! Kura kwa nani tarehe 27? Kura kwa nani tarehe 27? Tunasema Stanley Kenga aende wapi? Bunge. Harrison Garama aende wapi? Nyumbani. Asanteni sana.
Basi naomba kuchukua nafasi hii kwanza kabisa niweze kuwashukuru wananchi wa Gongoni. Mwaka juzi tulikuja kubisha hapa Gongoni na tukaeleza azma yetu ya kukomboa Magarini yetu hii. Mlinikaribisha, tukakaa pamoja kwa amani na upendo, tukazungumza na nyinyi katika azma ya kugombea kiti cha ubunge eneo bunge letu la Magarini, na mlinichagua kwa kura nyingi, lakini wakati ulipofika wa matokeo kutangazwa, ikajitokeza kwamba nimepoteza hii nafasi kwa kura 21. Lakini tulipofanya uchunguzi kwa kuingia mahakamani, tukabainisha wazi kwamba hawa mabwana walikuwa wamefanya wizi, wamefanya ukora na kuwadhulumu wananchi wa Magarini maamuzi yao ya kuchagua kiongozi bora. Sasa leo tukiwa hapa tayari tumeweza kupewa tarehe ya marudio ya uchaguzi, na tarehe si ingine ila ni tarehe 27 siku ya Alhamisi wiki ijayo. Sasa leo nimekuja kwenu kuwauliza na kuwaomba kwamba itakapofika tarehe 27 mwezi wa 11 ambao tunakubaliana kwamba ni Alhamisi inayokuja, basi tuweze kutoka kwa wingi na kwa wingi wa kura zenu muweze kunichagua ili niwe mbunge wenu nipate nafasi ya kuwahudumia. Gongoni hoye! Gongoni hoye! Nikiwa hapa mimi nataka niwasihi sana. Tumegundua kwamba yule ambaye alitutangulia, yule kiongozi ambaye alitolewa na mahakama, amekuwa uongozini kwa vipindi vitatu, kweli si kweli? Lakini licha ya kwamba amekuwa uongozini kwa vipindi vitatu, maendeleo yake yamekuwa ya kobe, pia maendeleo na uongozi wake umekuwa wa gharama, kweli si kweli? Yaani uongozi wake umepeana gharama kubwa sana kwa wananchi wa Magarini, na maendeleo yamekuja polepole, ishara ya kobe, kweli si kweli? Na kwa sababu sisi tukiwa vijana, sisi tukiwa wamama, sisi tukiwa wababa, tunahitaji maendeleo yatufikie kwa kasi na tunahitaji uongozi bora. Ndio tunasema tukitaka kujikomboa hapa kwetu Magarini, ni lazima tarehe 27 mwezi wa 11 tutoke kwa wingi ili tuhakikishe kwamba tumechagua kiongozi bora, na si mwingine ni Stanley Karisa Kenga. Nataka niseme hivi, kwa ule muda amekuwa kwa uongozi, leo ana ujasiri wa kutuambia kwamba muda ni mfupi, muda ambao umebaki kukamilisha muhula huu. Lakini kile amekosa kutuambia ni kwamba kwa ile miaka mingi ambayo amekuwa kwa uongozi, sisi wa Magarini hatujaweza kupata maendeleo. Iwapo ni masuala ya ajira, vijana wetu wamekosa ajira, kweli si kweli? Iwapo ni masuala ya kuboresha na kuwezesha makundi ya wamama, hilo halijafanyika. Iwapo ni masuala ambayo yanahusiana na kutatuzi wa mambo ya ardhi, hilo halijafanyika. Endapo ni masuala ambayo yanastahili kuweza kusambaza stima ndani ya eneo letu la Magarini, hilo halijafanyika. Ye mwenyewe akiwa mbunge, hakuna siku hata moja wana Magarini mshaona akiwa na dereva, kweli si kweli? Hakuna siku hata moja tushaona akiwa na bodyguard, kweli si kweli?
Atakuwa na ujasiri gani kutueleza kwamba atatatua tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana wetu, kama hawezi kuajiri mmoja wetu kuwa dereva, kama hawezi kuajiri mmoja wetu kuwa bodyguard na kuwa PA wake? Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Hivyo ni lazima ili tuhakikishe kwamba tunatatua na kuweza kupeana mwelekeo, ni vizuri jamii ya Magarini kwa ushirikiano tujitokeze kwa wingi na tuhakikishe kwamba hao mabwana tunawapeleka nyumbani. Niwaeleze kwamba Kenya mzima masikio yao yako wazi, na ndio maana DCP tukiwa hapa tunasikiza ground, Wiper tukiwa hapa tunakomboa Kenya, DAP tukiwa hapa tunakomboa Kenya, na ukombozi wa kwanza utaanza Magarini hii, ili wa Kenya iwe mfano na wapate nafasi ya kuweza kuona mfano huu, ili tutembee pamoja katika safari kubwa ya kuweza kukomboa Kenya inapofika mwaka wa 2027. Hivyo nitauliza, endapo ni vijana, endapo ni wamama, endapo ni wababa, kwamba siku hiyo sote kwa pamoja tutajitokeza kwa wingi, sote kwa pamoja tutashirikiana. Hatutaenda saa 11 tumechelewa, lakini mapema kabisa mwendo wa saa 9 tutatoka majumbani tuende kwa vituo ili tupige kura zetu na pia tupate nafasi ya kuweza kulinda kura zetu. Nataka niwashukuru viongozi hawa walipoona kwamba wana Magarini haki yao ya uongozi bora imeweza kufinyiliwa, kwamba wizi umeweza kufanyika, walipopata nafasi kwamba tunaenda kufanya marudio, wakasema ni lazima waje wasimame na mtoto wenu, na ndio maana wamekuja kwa wingi kuwaomba na kuwauliza ili hii safari tutembee pamoja, lakini pia iwe ni safari kubwa ya kuweza kukomboa taifa letu la Kenya. Nasema asanteni sana kwa kunisikiza, na bado tutatembea pamoja ili tuhakikishe kwamba tumeweza kupata ushindi na warudi hapa ili tuweze kufurahikia na kusherehekea. Asanteni sana.
Gongoni hoye! Siku za mwizi mnasema ni ngapi? Sasa niwaulize, mkishika mwizi na mali yako, unamrudishia hiyo mali ameiba? Si kuna mtu amepatikana ameiba kura zenyu, mtamrudishia kura kweli? Kura mmesema ni kwa nani? Alafu acha niwaambie, sababu nimeona tuko kwa shule, si ndio? Kuna mwizi mwingine sasa, wezi wameshikana wawili, yule mlikuwa mmechagua hapa na akaiba kura, na yule pia aliiba kura zetu kule juu. Yule ako pale Nairobi, yule anaitwa Arap Mashamba. Mmewahi sikia hiyo Arap? Wacha niwaambie, kuna shule inaitwa Lang'ata Primary School. Ile ni shule kama hii tu, na yule mwizi Sugu ako na hoteli yake iko karibu na hiyo shule. Akaangalia akaona watoto wanacheza wanajienjoy sana, akasema hapana, anataka mahali ya kupark magari ya wateja wake. Ile kiwanja ya watoto akakata nusu, akaweka ukuta. Watoto wakakataa, wakaenda wakaangusha ukuta. Akatuma askari polisi wa GSU wakiwa na uniform, wakiwa na tear gas, waende wakapige watoto wenyu. Sasa nawauliza, mtu anaweza nyang'anya watoto Nairobi shamba ya shule? Shamba zenyu ziko kwa hali mzuri kweli? Ziko kwa hatari ama sio hatari? Nataka kuwakaribishia Mheshimiwa Women Rep. Si mnajua Gertrude Mbeyu? Sasa nataka kuwakaribishia Gertrude Mbeyu wa kule Kitui. Anaitwa Mheshimiwa Irene Kasalu. Karibu sana usalimiane.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mi naitwa Irene Kasalu na ya kwanza nataka kujua kama huku ni one term. Huku ni one term. Huku ni one term. Arambe! Arambe! Sisi tumekuja huku juu ya huyu kijana anaitwa Stanley. Mwaka wa 2022 mnajua ya kwamba kura zake ziliibiwa. Si ni ukweli? Lakini mimi tangu asubuhi nasikia kuna watu wanasema ya kwamba ati yule mzee aendelee juu ni mwaka moja na nusu imebaki. Nyinyi mnasema hayo? Wewe mama, tusikilizane vizuri. Wewe mama, tusikilizane sawa, nimesikia. Umepata bwana amekuoa. Ukaishi naye mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, hakuna kitu inafanyika. Arudi tena akwambie tuendelee, unakubali. Surely, na hakuna kitu inafanya nini? Na sasa unaambiwa ati ni mwaka inabaki na hakuna kitu inaendelea. Utakubali? Tunapea mwingine anaweza kazi achape kazi lale.
Tunafanya hivyo. Na mimi nikiangalia huyu Stanley vizuri, huyu akaona nguvu, si anaweza? Si atachapa ilale? Atachapa ilale? Mtapea yeye? Mtapea yeye? Haki ya Mungu, hata mimi ningekuwa mdogo leo ningebaki hapa. Tuache huyu kijana afanye kazi. Yule mzee mumepea nafasi miaka 15 na ameshindwa, lakini huyu kijana anaweza. Huyo mzee Kombe ni kama Ruto tu, si mnajua ukweli? Alikuja huku akasema atainua maisha yenu, atasema watu mahustlers watapata pesa, lakini pesa ni yeye pekee amepata. Kwa hivyo tunawaomba watu wa Magarini muangalie huyu kijana na macho mbili, sawa sawa. Na akikuja kule tutashikana na yeye to make sure Kasongo ameenda nyumbani. Mungu awabariki, asante.
Asante sana. Yaani mnasema miaka 15 na mtoto hajazaliwa. Ai, hiyo ni mingi. Alafu mnaambiwa 15 imeshindikana, sasa muongeze 1.5. Ai, hiyo hesabu hata imekataa, si ni kweli? Lakini nasikia bei huku imepanda. Nasikia sasa bei yenu imepanda ati sababu ya kampeni. Ati sasa wanazunguka zunguka wameleta pesa kila mahali. Na hii miaka yote hiyo pesa wajawaletea, si ndio? Ile mliambiwa mnainuliwa, mkuinuliwa. Ati sababu Stanley sasa anataka kiti, wanazunguka wakileta pesa. Mimi nataka kuambia kuko tofauti ya kula na kura, si ni kweli? Iko tofauti ya kula na kura. Hii ya kukula si ni siku moja siku mbili, lakini ukipiga kura itakusaidia kwa sababu itaishi milele na milele. Mimi nataka kuwakaribishia mheshimiwa. Unajua, kwanza nataka kutambua mheshimiwa Women Rep, yule ambaye anaitwa Women Rep number 1 Kenya hii, anaitwa Gacheri, Women Rep wa Kirinyaga County. Mheshimiwa, simama uwe, lakini sababu umefika hapa, si useme tu one word tu.
Jamani hamjambo? Mmependeza sana. Mimi naitwa Gacheri, semeni Gacheri. Mimi ni mwakilishi wa kike wa kaunti inaitwa Kirinyaga. Yaani kina mama walitizama wakaangalia watu wote wakasema wanataka Gen Z wa represent pale bunge. Na mimi nawaomba kwa heshima mchague huyu Stanley Kenga. Mnasikia vile anazungumza pale kwenye bunge? Yule mzee mlituma hakuna kitu ambacho alikuwa anasema. Hapa kwenye constituency ya Magarini, mnajua pesa zinafika ngapi kila mwaka? Mwaka uliopita mmepewa milioni 202, yani 202 million awafanyie kazi. Pesa ilifika haijafika? Ilifika haikufika? Sasa hiyo pesa ndio wameiba, wanazunguka hapa wakiwapea 100 100, 200. Waambieni ya kwamba hizo pesa mtakula, manake ni zenu. Lakini tarehe 27 mtaamka asubuhi na mapema, mchague nani? Mtamchagua nani? Aya, asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante Gen Z ya kutoka Kirinyaga. Sasa nataka kuwakaribisha mbunge kutoka Nairobi County, Mheshimiwa Musili Mawathe, mbunge wa Embakasi South, awasalimie. Karibu sana mheshimiwa.
Asante. Tukisema harambee unasema nini? One time, sio harambee. Harambee. Hapana, huko nyuma tuko nyinyi, tuko na nyinyi, tuko pamoja. Harambee. One time. Sasa huyu ndugu yetu Stanley alishinda election 2022. Mimi nataka kuwashukuru, nataka kuwarudishia shukurani za dhati kwa vile mlipigia Stanley Kenga na akashinda, lakini wakamuibia. Walipomuibia akaenda kotini, koti ya chini, mahakama ya chini hapa ikasema, ikaangalia ikapata Stanley alikuwa ameibiwa. Mahakama ya katikati pia ikaenda ikahesabu kura, ikaitisha kura, ikahesabu, ikapata nini? Stanley alikuwa ameibiwa. Mahakama ya upeo pia ikaenda ikaangalia kura, ikapata nini? Stanley aliibiwa. Kwa hivyo raundi hii lazima mrudie vivyo hivyo, ndiposa mumpigie yule ambaye mlikuwa mmemchagua, sivyo? Tunakubaliana?
Watu wa Magarini hoye! Watu wa Magarini hoye! Raundi hii hakuna kulala, na hasa vijana tunapiga kura, na si mnajua jamaa wanania kuiba, sio? Si waliiba kule juu, si kule Nairobi wanaiba, si ndio? Hata hapa wanapanga kuja kuiba, si mmeona mawaziri na wengineo wamekuja hapa wanataka kuiba, sivyo? Tutahakikisha ya kwamba nyinyi ndio mtachunga. Nyinyi msipochunga kura za Kenga zitaibiwa. Mtachunga kura? Kina mama muhakikishe pia mmetokea kwa wingi. Twende kuhakikisha kwamba tumpigia Stanley Karisa Maitha. Nikisema Stanley mnasema bunge. Stanley! Stanley! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, asante. Unajua mheshimiwa hata amekumbuka kiongozi alikuwa anaitwa Karisa Maitha, kwa sababu ameangalia akaona hata huyu ni kiongozi shupavu, si ni kweli? Kwa hivyo Stanley, naona unapewa promotion, unaenda ukiendanga juu kabisa. Nataka kuwakaribishia mbunge wa Mwingi North, Mheshimiwa Paul Nzengu, ambaye pia ndio mbunge wa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Karibu sana mheshimiwa.
Harambee! Harambee! Basi mimi pia nimefurahi kutembea huku Ngongoni, na nataka niseme ya kwamba huyu mwanamume sikuwa namjua hadi leo, lakini ile ushujaa nimemwona nayo kupigania haki yenu wakati mlipigia kura na akaibiwa. Nyinyi adhabu yenu muonyeshe siku ya election, mwambie wale wezi sasa hakuna difference ya 21 votes. Sasa mtakuwa na difference ya 10 15,000 ama namna gani? Niseme ya kwamba hii ni face ya Kenya kuanzia leo kwenda 2027. Wale wanaume na wanawake unaona hapa ndio itakuwa Kenya 2027. Kwa hivyo tunataka Stanley Karisa aingie kwa list ya Face of Kenya. Mnasema nini? Mwache kuwa maspectator ama watu wa kuangalia mpira ikichezwa, mkuwe wachezaji ama namna gani? Kwa hivyo mimi naona mwanaume huyu Bwana Stanley Karisa mumrudishe, mpe kiti yake ambayo vile mlikuwa mmempea, na 2027 muunganishe yeye na Kalonzo na Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa na hao wengine, ndio tujenge Kenya mpya, tuondoe corruption, tuondoe wizi, sababu ile serikali iko kwa kiti saa hii ni serikali ya udanganyivu na kunyang'anya wananchi na kuibia. Asanteni sana.
Asante mheshimiwa. Sasa nataka kuwakaribishia jirani wenyu, senator kutoka Lamu County, Mheshimiwa Shakila Abdalla, pia Secretary General wa chama cha Wiper Patriotic Front. Karibu sana.
Asante bwana organizing secretary. Ache! Ache hoya! Alumeo! Gen Z power! Wananchi power! Wakina mama power! Mimi kabla sijaongea, niko na kijana wetu hapa ametoka mbali. Bwana Kamau, tafadhali naomba uje usaidie Gen Z, usalimie tu Gen Z wenzako. Huyu ni kijana wetu Gen Z wa Wiper na ametoka huko Central, na naomba yeye aje asalimie kidogo, msikizeni.
Asante. Wamama hai. Wamama hai. Wazee one time. Wazee one time. Comrades power. Comrades power. Gen Z top shotter. Top shotter. Nikisema Kalonzo, top shotter. Nikisema Kenga, top shotter. Kalonzo. Kalonzo. Mama sifanya top shotter mama. Sawa. Haya, Kalonzo. Kalonzo. Kenga. Kenga. Alafu sasa mengi yamesemwa, mengi yamesemwa. Na nimesikia Bwana Cleo alikuwa anasema kuna kobe na kuna sungura. Sasa nitawaambia ile kitu tuliambiwa, ile tusikizane tafadhali, tusikizane. Yes. Na 2022 tulikuwa tunaambiwa umewekewa kuna huyu jamaa alikuwa fisi. Fisi ambaye ni amevaa ngozi ya kondoo. Alafu anakuja anakupamba mwadhana gosho washika. And then sasa tukawekewa ule mzee. Ule mzee amekomaa, ametulia. Washika.
Na tunaambiwa huu mtu all through tulikuwa tumeona zile matendo amefanya. Leo mimi kusikia vile Kenga amekuwa akifanya akifanya akifanya, na kulikuwa mwingine hapo amekaa miaka 15, ulisema miaka 15, na mimi nimezunguka hapa Magarini, haki ya Mungu, mnahitaji mtu, mnahitaji mtu anajali watu, mnahitaji mtu wenyu, sawa sawa. Huku kuna mambo mingi sana utafanya, na nikiona huyu jamaa kaka yangu mkubwa, damu yake bado joto, atakuwa anaenda anasimama kwa nje ya ofisi ya waziri, anawaitishia kile ni chenyu. Vijana, huyu akiingia, mimi tafuata yeye, alete hub ya ICT hapa. Vijana tuanze kufanya vitu zile hata tengelee, si ndio? Na tufanye, unafinya finya unapata kitu, si ndio? Haya, warambe harambe, Kenga bunge, hapana wewe. Sawa sawa, asante.
Asante sana. Mumesikia sauti ya Central? Haya. Sasa mimi nataka kuambia ndugu zangu wa Gongoni. Gongoni oye! Gongoni oye! Haya. Si mnamjua Kenga? Kenga ni kijana wenu, si ndio? Huyu Kenga ni kijana wenu, tulimchagua, akapewa kura mingi, kura zikaibiwa. Sasa tunarudi tena mashinani. Ni wajibu wetu tuhakikishe tumeiambia Kenya, sisi watu wa Magarini, uamuzi wetu ni ule ule. Tuko pamoja? Uamuzi wetu ni upi? Ule ule. Wa nani? Wa Kenga. Hatubanduki kwa nani? Tuko wapi? Hatubanduki, tunabanduka. Hatubanduki kwa Kenga, tuwaonyeshe. Kwa sababu hii kura ya mara hii si kura ya Kenga peke yake, ni kura ya nchi. Na tunajua wao wanasema ya kwamba ati yo viongozi wote wako na hiyo mrengo wa serikali, sisi tuko peke yetu kwa huko kwa upinzani. Wacha niwaambie wananchi, serikali haipigani na hawa, serikali inapigana na nani? Na mwananchi. Kwa hivyo nyinyi wananchi ndio mna power ya kumalizana na nani? Na serikali. Nyinyi ndio muko na power ya kumalizana na serikali. Sisi tuko hapa, hao wazee wako hapa kuwafanya nini? Kuwasukuma twende tupambane na hiyo serikali, kwa sababu serikali imewekwa pale na wananchi na itaenda nyumbani iking'olewa na nani? Na mwananchi. Kwa hivyo huu ndio mwanzo wa kupambana na hii serikali kuipeleka wapi? Nyumbani. Kwa hivyo ikiwa nyinyi watu wa Magarini mutatoa mfano mzuri kwa hii nchi ya kusema sisi tunaongoza, tunafungua milango ya kupeleka Ruto nyumbani, basi hiyo itakuwa ni njia mwafaka ya kuwezesha hii serikali mpya kuundwa. Tuko pamoja? Kwa hivyo nyinyi Magarini tunawaangalia sana ndugu zangu. Nyinyi ndio mtakao kufungua ile mlango ya kupeleka Kasongo wapi? Kasongo wapi? Nyinyi ndio mko na hiyo kifunguo, na mkishamfungulia yule aende, mnafungulia nani? Serikali mpya ingie uongozini. Tuko pamoja? Kwa hivyo tafadhali ndugu zangu, tusifanye makosa, tusikosee. Kasongo anataka kuchukua rasilimali zetu, na tunamwambia Kasongo, bufuo za bahari, fukwe za bahari, visiwa hapa pwani ni rasilimali yetu, tulipewa na Mungu, na asijaribu kugusa. Na wale viongozi ambao wanasema wako na serikali ni wao walienda kupitisha ule mswada ya kuchukua mali yetu, kufanya nini? Kubinafsisha. Wale viongozi wako sahihi, mchunge sana, ni viongozi wa kumaliza sisi wananchi. Wanataka kubinafsisha mali yetu, Kasongo auze, aweke pesa mfuko, na wao warambe kidogo, sisi tukae hahehohe. Tumekubaliana? Kwa hivyo tuko tayari kumalizana na hao watu. Kasongo na timu yake wapi? Kasongo na watu wake wapi? Wapi? Tuwapelekeni wote kuanzia juu mpaka chini, tukiacha madoadoa yatatuchafua. Tuko pamoja, hakuna kujaribu tuache madoadoa, watatuchafua. Tuweke serikali mpya ikiongozwa na nani? Na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Tuko pamoja.
Haya, asanteni sana, nimeshukuru.
Asante sana Senator. Mnataka kusikiza ground? Sasa nataka kuwakaribishia Deputy Party Leader wa chama cha kusikiza ground, chama cha DCP, Mheshimiwa Cleophas Malala. Makofi kwa mheshimiwa.
Asante sana. Muko chonjo? Mimi nimefurahia sana kwamba leo nimekuja hapa Gongoni. Na najua hapa Gongoni niko na uhakika vile jua imenichoma hivi siwezi toka bila kukula lunch hapa, si ndio? Lakini nimeambiwa hapa Gongoni ukija unakuja na mbuzi yako kwa sababu hapa ni chumvi peke yake iko. Sasa tutaangalia tuone kama kwa gari tuko na mbuzi yetu, tuone mtatupatia chumvi si tukule, si ndio? Lakini mimi nashukuru sana ile upendo mumeonyesha Stanley. Na wakati nilikuwa nakuja nimeangalia katika ile matokeo ya uchaguzi uliopita hapa Gongoni, huyu Stanley aliongoza na kura nyingi sana. Ni kule kwingine walimuibia. Nyinyi mmeonyesha ishara kwamba nyinyi ni watu wa Stanley. Ningependa kuwaomba tafadhali, jinsi vile mlimpigia kura, tena mumpigie kura kwa wingi ikifika tarehe 27. Mimi vile mmeambiwa, mimi ni naibu wa chama cha DCP. Kiongozi wangu Rigathi Gachagua amepeana salamu ziwafikie. Jameni, mmepokea? Mmepokea salamu za Riggy G? Mimi nimewekwa katika mkono wa kiongozi wetu Kalonzo Musyoka. Mnavyojua Kalonzo Musyoka yeye alikuwa vice president wa nchi hii. Na hapa mama anataka kuuza nini bana? Haya basi mwambie angoje kidogo. Mama, tutanunua ndizi yako. Weka ndizi chini. Tazinunua zote. Si ndio? Tazinunua zote. Kama ndizi iko imeiva mnipatie kadzo nimpatie akule ndizi, si ndio? Bas, mnajua vizuri sana huyu Kalonzo Musyoka. Yeye ndio alikuwa vice president wa Kibaki, yule mzee Kibaki. Huyu Kalonzo ni mtu anaheshimika Afrika nzima, ulimwengu nzima. Hata wakati unaona kuna vita kule Sudan, ni yeye anatumwa kutuliza anga kule Sudan wakati watu wanapigana. Huyu ni kiongozi wa tajriba ambaye iko juu kabisa. Lakini yeye ameacha kazi yake, amesema akuje ashike mkono kijana wenyu Stanley Kenga. Mimi ningependa kuwaomba tafadhali mumuonyeshe heshima tarehe 27, msimwachilie kijana wenyu. Kama Kalonzo Musyoka ameshika Stanley Kenga mkono, nyinyi mandugu zake na madada zake, tafadhali msimwaibishe. Nyinyi tumekubaliana mtapatia Stanley kura. Wangapi watapatia Stanley Kenga kura hapa? Na ningependa kuambia kwamba uchaguzi ambao unakuja tarehe 27 sio uchaguzi wa hapa Magarini peke yake, ni uchaguzi wa Kenya nzima. Dunia nzima inawatazama, Kenya nzima inawatazama. Hapa inafaa mjue kwamba tunataka tupeleke huyu mtu anaitwa William Ruto nyumbani, na ile ishara ya kuonyesha kwamba, mnajua wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Mkitaka William Ruto ajue kwamba in 2027 anaenda nyumbani, ni lazima muangushe huyu mzee anaitwa Harrison Kombe, kwa sababu Harrison Kombe yeye ndiyo candidate wa William Ruto. Inafaa mjue mkipatia Harrison Kombe kura, mtakuwa mnapigia huyu William Ruto kura. Lakini inafaa mjue mkipatia Stanley Kenga kura, mtakuwa mnapeleka William Ruto nyumbani. Sasa mimi nataka nijue Wangapi wako tayari kupeleka William Ruto nyumbani jameni? Mko tayari? Yeye ni one term. Nataka nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Harambee! Mimi niko na uhakika leo hii mkipatia huyu Kenga kura, William Ruto mwenyewe ataanza kufunga virago aende nyumbani bila kungoja, si ndio? Jambo la pili, vile Mheshimiwa Mbui amesema hapa kwamba hamwezi kuwa na kiongozi miaka 15 bado hamna maji safi, bado hamna stima, bado barabara yenu ni mbaya, alafu tena huyo kiongozi anakuja hapa anawaambia tena mumpigie kura. Hiyo itakuwa ishara kwamba anawadharau. Naambiwa hapa vijana wamepotelea kwa madawa ya kulevya kwa sababu hawana ajira. Hawana ajira. Na ni kwa sababu kiongozi wenyu mwenyewe aamini kwa kuajiri vijana. Naambiwa ati anajiendesha gari mwenyewe bana. Hata hawezi andika dereva wake. Na mnajua kwa bunge, bunge inampatia mshahara ya dereva, mshahara ya security wake, mshahara ya wamama watano wawe wakiwa wakitembea na yeye. Bunge inampatia mshahara ya 5 women watano. Na jamaa anachukua mshahara hiyo yote, anakula, anaamua atembee mwenyewe akijitembeza. Hata bibi ako tuna bibi mmoja, sasa hata hiyo pesa ni mmoja anakula tu. Ana 5, 10. Na anawafanyia nini hao wote 10 ba? Hafanyi chochote. Ati mimi nasikia huyu mzee Kobe, Kobe ama Kombe? Huyu mzee Kobe ati yako na mabibi 10. Lakini kazi yake ni kushika tu, ikishaiva anaacha. Hafanyi lolote. Mimi nataka muamini kijana huyu Stanley. Na wacha niwaambie, mimi nilichaguliwa kama niko na umri wa miaka 24 nikienda kwa bunge. Huyu Stanley ni kiongozi kijana, mumuamini. Jamii kule nje zinachagua vijana. Ukiangalia jamii ya Wajaluo imechagua vijana kama kina Babu Owino. Jamii ya Waluhya kule imechagua viongozi kama kina Malala, wakina Edwin Sifuna. Jamii ya Mlima Kenya mumeona imechagua majenzi kama wakina Gacheri. Jameni, mimi nawaomba tafadhali, hapa pia mtupatie kijana huyo anaitwa Stanley Kenga. Wangapi wanasema Kenga, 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 Kenga? Si ndio? Tafadhali bana, apewe asipewe? Wamama mtapatia Kenga? Mtampa? Wajua wamama wakisema watakupa, watakupatia. Hawa hawana maneno mingi. Wamama ni waaminifu wala. Mama akisema anakupa, anakupatia. Sasa Stanley, wewe una bahati sana man. Labda upewe ushindwe, lakini watakupatia. Otherwise mimi nashukuru sana. Niko hapa na viongozi wetu, viongozi ambao wametoka kule mbali, na mnajua huyu Kalonzo anasimama urais, si mnajua? Tunataka mtu ambaye atakomboa Kenya. Na mnajua kukomboa Kenya ni paka tulete mtu ambaye tabia zake na tabia za William Ruto ni usiku na mchana. Ni lazima tulete kiongozi ambaye kama William Ruto ni mwizi, tulete yule ambaye sio mwizi. Kama William Ruto ni muuaji, tulete yule ambaye sio muuaji. Kama William Ruto ananyakua mashamba, tulete yule ambaye anapeana haki miliki kwa wananchi. Na huyo ukiangalia Kenya nzima, yule kiongozi ambaye ako na combinations zote. Kama William Ruto ni muongo, tunajua ni muongo, tulete yule ambaye wakusema ukweli. Kama William Ruto ni mkali, Kwa hasira anaongea na wananchi akiwaambia nyinyi wapumbavu shenzi. Tulete yule ambaye anaongelesha wananchi polepole. Na huyo ni nani? Tafadhali, tukitaka kukomboa Kenya tupatie ile risasi moja Raila alikuwa amebaki nayo, aliachia huyu Kalonzo. Kalonzo ndio ako na hiyo risasi, si ndio? Hebu tuseme Wiper, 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 Wiper. Bas. Hapa tuko na Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Nataka akuja atusalamie. Yeye ndio kiongozi wa chama cha DAP, ile ambayo ukiangalia hiyo chama iko na makucha ya chui. Chui, si ndio? Tukisema harambee mnasema ah, kama chui. Harambee! Karibu sana Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Gongoni hoye! Magarini hoye! Similani, Mlembe. Oh, mnajua hiyo pia? Jipigie makofi basi. Mimi nimetoka kule Western jana tukakuja huku na nimeleta salamu kutoka kule Ingo. Umezipokea? Huko pia tuko na by election kama yenu hapa Magarini. Lakini kule Malava by election imesababishwa na kifo cha mbunge wetu, alikuwa anaitwa Malulu Injendi, aligonjeka akafa. So Thursday next week tunarudi kwa debe. Kule Mbeere tumekuwa kule na Rigiji, tumemwacha kule ameshikilia. Kule walifuta mbunge, mbunge wa kule aliteuliwa kuwa waziri sababu JB Muturi alifutwa kazi. Hapa kwenu mnarudi kwenye debe sababu kulikuwa na wizi wa kura. Kweli si kweli? Na leo tunasema ya kwamba kilio cha haki ambacho kimesikika hapa kwenu kimesababisha Kenya nzima kuwa hapa kwenu. Viongozi hao mnaona wanatoka kila pembe ya Kenya, na Kenya yote iko hapa sababu wanasema mbiu ya mgambo ikilia kuna nini? Hapa kwenu kuna jambo. Kijana wenu huyu Kenga mlimpa kura akaibiwa. Aliibiwa, alishindwa na kura 21 za wizi. Mimi ni wakili, huyu Kalonzo ni wakili, huyu Gacheri, na mahakama yote Kenya kuanzia High Court hapa Malindi ilipata kura zenu, walipokagua ni huyu kijana wenu alishinda. Huyu mbunge aliyekuweko hakuridhika, akaenda Mombasa Court of Appeal, wakarudia tena wakakagua kura zenu, wakapata mshindi ni nani? Kenga. Hakuridhika, akaenda Supreme Court. Hakuna koti ingine inapita hapo Kenya hii, kule Nairobi. Supreme Court walipopiga darubini kura zenu tena za Magarini, wakapata mshindi ni nani? Kenga. Wanasema ngala muwe, lakini haki. Tuko hapa sababu tunaomba haki kwa ndugu Kenga. Ile haki mliompa awe mwakilishi wenu akapokonywa. Muna nafasi wiki ijayo tarehe 27 Alhamisi kutenda haki kwa huyu kijana. Je, watu wa Gongoni muko tayari kumbeba mgongoni kijana wenu huyu? Muko tayari kumtendea ndugu Kenga haki? Wangapi Gongoni hapo wako tayari, wako tayari kutenda haki? Ay, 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 ay. Hilo tu ndio jambo limetuleta hapa siku ya leo. Lakini pia ni washukuru, wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Hawa jamaa wa bottom up, wa pesa mfukoni, walikuja hapa wakawadanganya, wakasema bottom up, pesa mfukoni, lakini haki ya Mungu hawakuambia ni mfuko wa nani bwana. Ninyi hapa walipokuja kwanza, kile kitu waliweka juu kutoka bottom kwenda up ni ushuru. Ndio sababu yule jamaa anaitwa William Ruto mkamwita Zakayo. Kazi ya Zakayo ni nini? Si ni kutoza ushuru? Na Zakayo anapotoza ushuru alipanda juu ya mti bwana. Huyu jamaa alipanda juu ya mti na kila kitu ikatoka bottom ikaenda wapi? Up. Bei ya mafuta ilitoka bottom ikaenda wapi? Up. Nauli ilitoka bottom ikaenda wapi? Karo ya shule wazazi mlio hapa imetoka bottom imeenda wapi? Hata stima wiki hii wako wanapandisha, wale mna tokens hapa. Bei ya stima iko inatoka bottom inaenda wapi? Zakayo akiwa kule kwenye juu ya mti ameita wenzetu tumekuwa nao upinzani Azimio hapa.
Na wengine wamepanda juu, wengine bado wako chini hapo. Wao wameanza kushiba sababu waliposema pesa mfukoni, hiyo pesa iko kwa mifuko ya Zakayo kule juu na marafiki zake. Wao wanakula vizuri na hapa chini ninyi mnaumia. Ama Gongoni hapa nyinyi mko sawa? Ninyi mnaumia kama Wakenya wengine? Basi kama mnaumia kama Wakenya wengine, nafasi imepatikana. Tarehe 27 mna fursa nzuri sana kuambia Zakayo ashuke asishuke. Zakayo ashuke asishuke. Lakini ametuma wenzake hapa, sababu hata kwenye ODM kuna wale walipanda juu ya mti. Lakini kwenye ODM pia kuna wale bado wako chini ya mti na sisi wamekataa mambo ya Kasongo. Kweli si kweli? Nimesikia vijana kama kina Sifuna, kina Babu Owino wamekataa mambo ya Kasongo, wamesema watabaki chini ya mti na wananchi hawa wa Gongoni. Wamefanya vizuri au hawajafanya vizuri? Lakini kina Joho waliopanda juu ya mti sasa na ile marupurupu wameanza kushuka. Miaka 3 wamekuwa wanaumiza na ushuru. Hawajaweka pesa mifukoni mwenu, ama wameweka? Wameinua kina bodaboda wa hapa, kina mama mboga. Lakini hii wiki imebaki wameshuka polepole tangu jana, wako hapa mawaziri wanaleta pesa. Hiyo pesa niwaambie siri jamani, ama mtaambia mtu? Hiyo pesa wakileta msiwache, mkule hiyo pesa, sawa sawa. Ni pesa yenu wameibia ushuru ya SHA, ni mambo ya housing levy, hii e-citizen, kila payment inafanywa, pesa inaingia kwa mfuko ya Zakayo. Sasa hivyo tunasema pesa wakileta mule, lakini kama mwizi amepatikana na mali yako utampigia asante kweli? Lakini mtende haki kwa ndugu Kenga, mrudishie nafasi yake, aenda watumikie. Hilo tu ndio jambo limetuleta hapa, na ndio sababu leo tumekuja hapa tuulize watu wa Magarini. Sisi kule magharibi tumesema Zakayo na ushuru wake aende asiende? Kasongo ambaye ameua Gen Z, vijana Gen Z, aende asiende? Na uongo wake aende asiende? Sisi tumesema huko magharibi. Je, Magarini mnasemaje? Sisi tumesema one term, nimekuwa Mbeere wamesema one term, Western wamesema one term, hapa Gongoni mwasemaje? Sasa tukisema harambee tusikie one term. Harambee! Harambee! Kasongo! Kasongo! Ruto! Kaongo! Zakayo! Sasa tulete kiongozi wetu aweze kuwasalimu na pia amuombeni na mikono. Asante sana.
Asante. Kwa nini mnasimama jamani? Asanteni watu wa Ngongoni, hamjambo? Ngongoni hoye! Kina mama hai, vijana tialala, wazee mpo? Nikisema Wiper komboa Kenya, Wiper! Hata DCP komboa Kenya, DCP, DAPK, Ngongoni. Mumesikiliza mambo mengi, kwa hivyo hatuna mengi ya kuongoza ya kuongeza. Ile ni drone, hiyo inapiga picha. Tunataka tuongee na Ruto tukutoka hapa Ngongoni. Mko tayari? Hebu elekeza mikono kwa hiyo kitu Ngongoni pale drone. Nikisema Ruto sema one time. Ruto! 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 Kasongo! Aende asiende? Asanteni, amepata habari. Amepata habari. Yeye na rikombe wake. Kwa hivyo leo tumekuja ili tuhakikishe haki ya watu wa Ngongoni na Magarini. Wachana naye basi bana. Teremsha. Ah, basi. Imeteremka, imepeleka habari direct. Unajua teknolojia inakuwa safi kafi kabisa. Yaani tukiwa hapa chini ya mti huu tumeongea na Kenya na dunia nzima, akiwemo Kasongo. Kwa hivyo basi, huyu bwana kijana yetu huyu mulimsikia akiongea, huyu ni shujaa. Yaani usije ukamdharau kwa sababu tumbo sio kubwa, ile akili iko hapa ni nyingi sana. Yeye amewahi kuhudumu kama diwani, akahudumu kama MCA, Na alinijulisha kwamba alipokuwa kama akihudumu kule alikuwa pia deputy speaker, correct? Deputy speaker. Yaani huyu bwana alikuwa naibu wa speaker speaker wa bunge wa Kilifi County. Nataka niwahakikishieni, kwa sababu kuna wengine anasema hafai, hana uzoefu, haelewi. Niwaelezee kwamba, na pengine Robert Mbui na wenzako mniambie, sheria za National Assembly ambako bwana tunataka tumtume, na sheria ikiwa ni standing orders, unasikia bwana speaker akisema order, order, alikuwa anasema order. Huyu ataelewa na sheria za bunge ya taifa. Kwa hivyo huyu ana uzoefu, tumpigie makofi. Ya pili ni kuambiwa, oh, muda umeenda mno, imesalia mwaka moja na nusu. Nataka niwajulisheni sehemu ambazo zinafanya uchaguzi sasa hivi, wiki ijayo ni sehemu 23, zikiwepo eneo wakilishi wa bunge tano. Kwa hivyo nyinyi ni mmoja wao, na nyinyi mna sababu kubwa, kwa sababu yeye sio aliibiwa kura, ni nyinyi. Wangapi wanaamini ni nyinyi mliibiwa kura yenu? Sio yeye, si ni kweli? Kwa sababu nyinyi mlienda kwa mahali mnapigia kura, mkaweka kura yako ukiamini matokeo yatalingana na mapenzi yako, yakatokea kinyume, na hiyo ikathibitishwa na mahakama hapa Malindi, mahakama Mombasa, mahakama huko Nairobi, na hii sasa ikasababisha uchaguzi huu. Kwa hivyo nyinyi mna jukumu la moja la ajabu. Mmeelezwa na ndugu yangu Eugene. Kwingine kuna sababu ambazo zilisababisha uchaguzi, lakini hapa kwenu sababu kubwa ni wizi wa kura. Vile ambavyo ana maarufu zaidi Mheshimiwa Ruto, maarufu kwa wizi wa kura. Lakini safari hii nyinyi mkimuonyesha kwamba kura zenu mnataka haki yenu iregeshwe. Wangapi wanasema haki iregeshwe? Hiyo haki nyinyi wenyewe mtairegesha. Mtairegesha Alhamisi ijayo inshallah, ama sivyo? Wangapi wako tayari kuregesha haki yenu? Hapa ni mambo ya uregeshaji. Kuregesha haki ndio imetuleta hapa leo. Lakini hiyo haki yenu nyinyi kwanza mtaamuka saa ngapi kwenda kuregesha haki yenu? Hata saa ngapi? Saa 9 mchana? Asubuhi? Dada umechelewa. Utakuwa umechelewa. Huyu jamaa ni maarufu kwa wizi. Ataenda apange vituo na waleta midnight, saa 6 usiku. Kwa hivyo dakika moja ikisema saa 6 na dakika 1, vijana muwe tayari. Mujipange. Mufike kula nambari 1, ama sivyo? Alafu akina mama wanabeba watoto, watu wanaonea huruma, so lazima anyonyeshe mtoto, apatiwe chakula. Mufike pale saa 11:30 pamoja na wazee. Kura zikipigwa, wao waruhusu waende nyumbani wakapige, ama sivyo? Lakini vijana mkae ngangari, mulinde, mseme hatutaibiwa kura yetu mara ya pili. Mara ya kwanza si hoja, hata sio hoja. Kuibiwa mara ya pili, mtaweka rekodi ya Kenya hii na Afrika dunia nzima. Wangapi wanasema hatuwezi kuibiwa mara ya pili? Kwa hivyo Kenya inaangazieni hapa, dunia nzima ya Afrika inaangaza hapa, na vijana wetu wa Gen Z wametia fora, wamekuwa kielelezo bora cha kutetea haki na kuwa na ubunifu wa ajabu kuhakikisha hakuna wizi. Ukichaguliwa kiongozi kama huyu Kenga huyu, unaona yule ndisema tumbo sio mbaya kubwa sana. Mkimchagua nipate hapa after 1.5 years tumbo imefura, nitamwambia huyu amekosa. Akae hivyo hivyo. Akae hivyo, ama sivyo? Wengine wanachaguliwa na baada ya miezi 6 wameoa bibi 10. Tumesikia hiyo hapa. Hey, hawa hodari hawa kwa kuoa. Yaani kuoa hata kama unasema mnapeana, lakini hii ni too much. Kina mama 10? Hapana. Because hizo pengine ni zile hela zenu ambazo zinatumika Kwa njia zingine ambazo hazifai. Kwa hivyo tumekuja tuelewane, tuelewane kabisa hapa. Jukumu ambalo mko nalo ni la umuhimu mkubwa, ni jukumu ambalo haliwezi kununuliwa na pesa. Hata ingawaji huyu Malala amesema nyinyi badala amebeba mbuzi yake, na nyinyi hapa nyinyi mnalima mnakuza sana chumvi Kenya salt. Lakini hebu fikirieni, kungekuwa na kampuni nyingi zaidi kama Kensalt Kenya hii, hawa vijana ambao hana ajira wengine wangepata kazi. Sijui kama mnaelewa, mwaka jana peke yake kampuni zaidi ya 6,000 zilihamisha makao yao kutoka Kenya wakapeleka Tanzania, wengine wakapeleka Uganda. Hiyo ni kumaanisha hizo nafasi za kazi zimehama, na sababu moja ni ushuru usiojulikana kila kuchao, ni finance bill, ni wizi. Kampuni ikitaka kuwekeza hapa inaleta kuleta madola zake na British pounds na zingine. Timu ya Ruto anasema kabla tukupe leseni uanzishe kampuni hapa Nairobi, kwanza toa 10%. Kwanza toa. Yaani huu ni wizi ambao mnajulikana na dunia nzima. Kwa hivyo hapa nyinyi watu wa Magarini, na hii sio mara yangu ya kwanza kuja kuulizeni watu wa Magarini kwa uchaguzi mdogo, mfanye haki. Nilikuja hapa wakati mmoja ambaye ni spika wenu hapa sasa wa Senate, Amason Kingi, si anatoka huku? Mimi nilikuja kumpigia debe kwa by election na mkasikiliza mkamchagua. Amesonga ndiye huyo, amepanda, akaanzisha hata chama cha PAA, simuone akisikia sana. Nadhani ameingia timu mbaya ya Kasongo. Si namna hiyo. Ukiingia hiyo timu mbaya, ujue wa Kenya watakupeleka nyumbani pamoja na Kasongo. Na kwa hivyo hii ni hatua ya kwanza, hatua muhimu sana ya kwanza. Tunawasihi watu wa Magarini, muregeshe heshima yenu, muregeshe haki yenu, alafu muonyeshe Kenya nzima msimamo wa 2027. Mtakuwa mumepata sifa vijana Gen Z. And I want to ask vijana Gen Z wote, because hata kama wako kama yule alitoka hapa Limuru, yule Kamau Gen Z, wako everywhere. Gen Z mshirikianeni through WhatsApp messages, through TikTok, through wapi, msaidie muhakikishe hakutaibiwa kura mara ya pili hapa Magarini. Fanyeni rehearsal hapa. Fanyeni rehearsal hapa ili kwamba 2027 tutakuwa tunasema we use that template ya Magarini. Tulizuia wizi mara ya pili. Mkifanya hivyo hata kina mama watakuwa na furaha tele. Watakuwa kweli kweli, kumbe tunaweza kugeuza vile nchi yetu inavyoendeshwa. Kumbe tunaweza kupeleka nyumbani wafisadi. Kumbe tunaweza kumtoa mamlakani rais ambaye ameiba kura, ameiba mali, karibu aibe hata bibi za watu. Tuko pamoja? Wewe unadhani mimi nacheza? Angalieni, hebu chunguzeni. Wakati huu mtu anachunguzwa. Mimi hapa naweza kumulikwa dunia yote kafanya all you need to do, inaitwa artificial intelligence. Najulikana alizaliwa wapi, amesomea wapi, huyo mtu ni mfisadi ama si mfisadi, yote inawekwa wazi. Mkiweka ya Ruto wazi, hata mtabaki hapo kwa hii mti. Mnasema hii jamaa afukuzwe, na kina mama afukuzwe, aende asiende. Wangapi wako tayari kuanzisha kumfukuza aende nyumbani? Kwa hivyo mimi nawakabidhi ndugu huyu, kijana huyu, hata anajua kuongea. Mkimchagua tutaenda naye Stanley Karisa Kenga kila mahali ya Kenya hii, kusema mfano uliotokea hapa Magarini uwe ni mfano Kenya nzima. Wangapi watampigia kura tena? Wapi tena kura ya Kenga? Asanteni na Mungu abariki sana, abariki sana, awaongezee. Hata ukifika nyumbani upate mbuzi imezaa mapacha. Wewe kama ni mama mjamzito na mzaa waipa kesho, si namna hiyo? Asanteni sana.
Haya, wapi makofi ya Wiper, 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 Wiper? Asante sana Mheshimiwa Kalonzo.
Tungoje wageni waende.